Nzuri, tunao viongozi hapa, nimeambiwa kwamba wapo madiwani. Mungu awabariki kwa kuendelea kuwa na Mungu.
Amina. Amina.
Hakuna kiongozi anayepimwa kwamba kazi yako ya uongozi imekusaidia kufanikiwa kwa kiasi gani. Siku zote viongozi wanapimwa kwamba kazi unayopata ya uongozi imekusaidia kuwasaidia wanyonge walio chini yako kwa kiasi gani.
Amen.
Na leo tumekuja hapa kufanya hayo mambo.
Yeah.
Nataka niwaombe, baada ya ombi hili nitakapokwenda kuzungumza kuhusu changizo, niwaombe viongozi wa serikali, na kwa sababu jamii hii bado imetupenda sana, hususan sisi Waadventista wa Sabato, bado wameona kwamba tunafaa na tunastahili kupewa nafasi mbalimbali katika uongozi. Tuutumie uongozi wetu vizuri, tuwashawishi viongozi wenzetu katika kuwasaidia watu wenye uhitaji.
Amen. Mm.
Ni lazima tuutumie uongozi wetu kuisaidia jamii yetu na sio kujinufaisha sisi wenyewe.
Mm.
Na niwaombe, mnapokuwa mnakwenda katika shughuli zenu za kiuongozi, uwe ni kiongozi wa serikali za mitaa, uwe ni mwenyekiti wa balozi wa nyumba kumi kumi, uwe ni diwani, uwe ni mwenyekiti wa kijiji, mtangulize Mungu na atakusaidia.
Amen.
Na mwisho wa siku mtakuja kuwa baraka mkubwa sana, hususan kwa watu wenye uhitaji.
Mm.
Leo nilipata mwaliko, niliambiwa hapa kuna kazi mbili. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuchangia watu wenye uhitaji.